Jemedari Saidi, bila shaka umeona tuzo za mwezi Mei na Steve Barker akiwa amefanikiwa kuchukua tuzo ya kocha bora wa mwezi kwa mwenendo wa walioingia nao fainali. Umeona kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na tuzo hii kwa kocha wa Simba?
Amestahili, ndio kitu kikubwa ambacho naweza kuzungumza kwa sababu amefanya kazi kubwa kwenye mwezi uliopita, timu yake ikishinda kila mechi kama sikosei.
Mechi tano imepata sare moja
Yeah. Amepata sare moja.
dhidi ya Yanga.
Ni achievement kubwa sana kwa mwalimu, hasa mwalimu ambaye alikuta timu ikiwa kwenye kiwango ambacho haiko sasa.
Naam.
Yeye pia binafsi kama mwalimu anaweza akakaa sehemu akajipongeza pia, au watu waliomleta, watu wanaofanya nao kazi pia wanaweza wakapongeza kwa namna ambavyo Simba ilikuwa wakati yeye anaichukua, bila kujali Simba ilivyokuwa msimu uliopita.
Mm.
Msimu huu wakati Simba imeanza mashindano na ilivyopitia hapo walimu wawili kabla ya yeye kuja, Simba haikuwa ilivyo sasa. Unaweza ukasema kwamba pengine Barker angekuja awali angeweza kurescue nafasi ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia kwenye msimu, kwa sababu tunazungumzia tuzo ya mwezi wa tano amefanya vizuri sana.
Okay.
Naam.
Lakini pia kwenye upande wa tuzo nyingine, tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei kulikuwa na Clatous Chama, Faisal Salum pamoja na Allan Okello. Wote walionekana kufanya vizuri, lakini Allan Okello ameonekana kufanya vizuri zaidi na ndio ambaye amepata tuzo hiyo. Na vipi, ye pia amestahili ama kwa sababu ya kutazama namba ama kulikuwa kuna namna nyingine ambayo ingeweza kufanyika?
Kuna shida kidogo kwenye haya mambo ya nani mchezaji bora. Mara nyingi kuna kuwa na tafsiri tofauti ya kumpata mchezaji bora. Hapa kwetu hata mchezaji bora wa mechi anaweza akapatikana simply amefunga goli, lakini shughuli zenyewe za mpira kiwanjani siku hiyo kwake wala hazikuwa
Mm.
Nzuri sana.
za kiwango kikubwa.
Yeah.
Yaani kuna watu unaweza ukasema fulani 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 wangeweza kuchukua uchezaji bora wa mechi. Kuna bado tunashindwa kutofautisha ufungaji bora na uchezaji bora.
Mm. Mm.
Lakini pia nani anatoa tuzo ya mchezaji bora? Mtu anayetoa tuzo ya mchezaji, wanaotoa tuzo ya mchezaji bora tunaamini ni wao mamlaka za mpira, na wao wao ndio wanaokwenda kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Ndio.
Nini vigezo? Ukishinda mchezaji bora wa mwezi, amini wa mechi, hizo tuzo zako za mechi katika mwezi husika zinakuwa sehemu ya mchango kwenye uchezaji wako bora wa mwezi.
Mm.
Kwa mfano, kwa nini nauliza hivyo?
Ndio.
Nchi hii unaweza ukaja siku hapa ukaambiwa kuna mchezaji ameshinda mchezaji bora wa mwezi mara 6 katika ligi inayokwenda miezi 8, alafu mchezaji bora sio yeye.
Wa msimu.
Ni kweli.
Sasa yes, mchezaji bora wa msimu sio yeye. Sasa alikuwa anashindaje hizi tuzo? Sio kama tunaelewana, unapata hoja yangu.
Napata picha, napata picha.
Yaani haiwezekani mchezaji akawe mchezaji bora wa mwezi mara 5 6, alafu wengine wamegawana mara mbili, moja moja moja, si mbili, alafu huyu sio mchezaji wetu bora wa msimu, kwa sababu the same kamati ndio atakao kwenda kusema kwamba nani ni mchezaji bora wa msimu.
Ndio.
Ye imewahi kutokea, ndio maana natoa tahadhari. Pia tumewahi kuwa na kocha bora wa msimu ambaye amekuja kwenye timu nusu msimu, na kuna makocha they did better the whole season. Imewahi kutokea kwenye nchi hii, na naweza kukuambia, nafikiri kama si kaka yangu Bwana Makata ndio alishinda hiyo tuzo,
Tanzania.
Ndio.
ikaleta maneno sana. Sasa pia mimi napata wasiwasi kwamba kama mamlaka hizi hizi bila kujali ni kamati ipi ni nani, lakini naamini wanaotoa tuzo ya mchezaji bora wa mechi wana connection ya moja kwa moja na tuzo, na wanaotoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Wa mwezi.
Alafu kuna connection ya tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Sasa kama kuna mahala naanza kukwepana wenyewe, unaanza kupata wasiwasi kidogo. Kwa nini nauliza hivyo?
Ehe.
Chama amekuwa mchezaji bora mara ngapi kwa mwezi uliopita?
Mara 5.
Mara 5
Okay. Katika mechi
6.
6. Alafu akifunga magoli mangapi kwenye eneo lake la kucheza?
Amefunga magoli inaweza akawa 5.
5. Haya, Okello mshindani wake wa karibu, imekuwaje yeye amekuwa mchezaji bora mara ngapi?
Amechukua tuzo na kama sio 3 au 4.
zisizopungua 3.
Sasa tuna uhakika. Tuchukue ngapi? 3.
Ziko hapo kwenye 3 au 4. Yaani hajafikia tuzo alizozichukua Chama.
Kwa nini hizi tuzo zilikuwa zinatoka? Si performance ya kiwanjani? Regardless, hizi sio tuzo za kufunga, hizi ni tuzo ya performance ya kiwanjani. Si ndio? Mtu anaweza kusema kufunga pia ni performance, si ndio?
Ndio.
Mtu mwingine anaweza kusema, lakini doesn't mean kwamba kila unapofunga uko kwenye performance nzuri.
Lakini pia kwa mujibu wa maelezo wanaangalia kwamba magoli yako yaliisaidia nini klabu yako.
Magoli yalisaidia nini klabu yako?
Yeah. Kwa mujibu wa maelezo pale magoli ya Allan Okello yaliisaidia Yanga kuendelea kusalia kileleni.
Mchezaji bora wa mwezi ni tuzo binafsi, sio ya timu. Sasa kuisaidia timu inasaidia nini yani? Yaani inaingiaje?
Si mchango wake ndani ya uwanja.
Si ndio mchango wake ndani ya kikosi?
Mimi sizungumzii.
Binafsi ni mafanikio yake yeye, lakini mafanikio sio ya kwake binafsi, ni ya timu pia kwa ujumla.
Hapana. Tunakosea. Tunaweza kuwa tunakosea. Ni swala la mtu kucheza kiwanjani yeye.
Si ndo anachezea timu?
Mchezaji bora anaweza kutoka kwenye timu iliyofungwa, unajua kwenye mechi.
Ndio, ni kweli, ndio.
Sawa. Kwa hiyo mchezaji bora ameisaidia nini timu yake? Ni yeye, performance yake yeye. Kwa hiyo mchezaji bora hawezi kuwa mchezaji bora wa mwezi alafu timu yake haikumove kutoka hatua moja kwenda hatua inayofuata.
Inawezekana.
Sasa
Lakini huku kwetu mara nyingi haipo hivyo.
mimi sasa sizungumzii kwenu, mimi nazungumzia utaratibu.
Okay.
Huko kwenu nyinyi Malawi mnaweza mkaamua chochote mfanye. Sawa?
Ndio.
Lakini nazungumzia kwamba hivi vitu vinapaswa kuwa in connection na hivi vitu vinapaswa visilete mkanganyiko. Wanaovitoa hivi ni mamlaka ya mpira. Wanapaswa. Kuna siku moja msimu uliopita I think kulikuwa na mechi ilikuwa inahusiana Simba na Kagera wakati wanacheza ligi msimu uliopita, akapewa tuzo. Namkumbuka mchezaji mmoja alikuwa Simba akaenda alikuwa Mganda, nikamkumbuka. Na mimi nilipinga kusema hapana, nimeona game mchezaji yule alikuwa anacheza Kagera hakustahili hii tuzo.
Sawa.
Na nikwambie baada ya pale mtu aliyekuwa anatoa tuzo kule aliondoshwa, kwa sababu hata mamlaka ilibaini kwamba huyu mtu hakustahili tuzo hii. Kwa hiyo mtu aliyetoa ile tuzo alitoa bila kufuata utaratibu, yani aliamua kutoa kwa sababu labda yeye ana mapenzi na mtu au kwa vigezo binafsi, sio vigezo ambavyo vimewekwa kitaalamu. Kwa tunapaswa kuweka vigezo vya kitaalamu visitufikishe kwenye shida. Shida iliyopo tunashindwa kutofautisha kufunga na kuperform kwenye mechi husika.
Kwa hiyo jemedari, hapo kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba wewe haujakubaliana na hii tuzo ya Allan Okello.
Aya, mimi sijakubaliana nayo.
Unadhani nani angestahili kuichukua?
Angestahili Chama. Chama has been performing for sure.
Okay.
Chama has been performing.
Sawa.
Achilia mbali kufunga, the performance itself, na iko supported na tuzo ambazo watu wamekuwa wakimpa.
Sawa, Magunga ana swali hapa.
Jemedari, umezungumzia kwamba inawezekana, ndio mkuu
Naam, ukiniita kwanza naitika. Mimi sio mkubwa, niita Sumari.
Kazumari, umezungumzia kwamba inawezekana vipi mtu akachukua tuzo za mchezaji bora wa mwezi let's say mara tano, katika ligi ambayo ina miezi 8 na asiwe mchezaji bora wa msimu?
Nimehoji, yes.
Umehoji, lakini ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu msimu wa 2023-24 Phil Foden alikuwa mchezaji bora wa msimu na hakuwahi kuwa mchezaji bora wa mwezi. Ukija msimu wa 24-25
Ngoja Magunga, hapo hapo. Ubaya hauangalii rangi wala unafanywa wapi. Sawa? Ubaya hauangalii rangi wala anafanya mzungu au anafanya mweusi. Kosa linabaki kuwa kosa tu, hata akifanya mzungu. Kigezo changu mimi hakiwezi kuwa kwa sababu wazungu wamefanya hivi na sisi tufanye hivyo. Mimi najaribu kujenga hoja ya kwamba katika ligi ya miezi 8 mtu mmoja anakuwa mchezaji bora kwenye miezi 6, alafu anakuwa sio mchezaji bora. So ukiniambia tu wazungu walifanya hivi, wazungu wakosea, wakosea sana tu, na mimi nitakupa maeneo ambayo wamekosea na ikawa mjadala. Kwa hiyo hicho hakiwezi kuwa kigezo.
Na kwa makocha
Kosa lilofanywa EPL siwezi kuchukua mimi kama kigezo.
Ila haiwezi kuwa kosa.
Kwangu hilo na nikurudishe nyuma Magunga, ulikuwa mjadala pia kuhusiana na hilo jambo na watu wengi wakipinga
Wakipinga kwamba
hicho unachokisema kuhusu Phil Foden, kwamba mtu ambaye hatukuwahi kumuona kwa akishaini hata kwa mwezi mmoja, how does he become overall?
mfano kwa issue ya Mo Salah ilikuwaje? Kwa sababu Mo Salah msimu ulio kabla msimu wa 24-25 alichukua tuzo mbili tu za mchezaji bora wa mwezi, lakini akawa mchezaji bora wa msimu.
Yes.
Na
Nani alikuwa amechukua tuzo nyingi kuliko Mo Salah? Kwa sababu unaweza kuziona mbili tu ndio zikawa nyingi hizo. Go back, do your homework, uniambie nani alikuwa amechukua tuzo nyingi kuliko ni yeye. Kwa sababu tuzo zinachukuliwa tu, katika uwezo kukuta watu mmechukua watu 10, wewe ndio umechukua 2 peke yako. Sio nyingi hizo.
kwa makocha, kwa sababu kuna makocha ambao mfano kama Pep kutokea kwenye hizi tuzo za mchezaji kocha bora, I mean manager bora wa mwezi, inawezekana kwa msimu akatokea mara moja tu au mara mbili, lakini ndio anakuwa kocha bora wa msimu.
Yes, anawezekana akachukua mara 2, si ndio? Akiwa mara 2, maana yake narudi tena kwako kwamba do your homework. Je, hizo mara 2 hazikuwa ndo nyingi? Kama ni mara moja, je, kuna mtu alichukua zaidi yake? Ni nani huyo? Sawa, lakini labda kinaongezwa, huyo alichukua na ubingwa, si ndio? Sawa, lakini mimi nazungumzia mtu ameperform kiwanjani, sawa.
Sawa
Na hata hilo bado Magunga, ukijipa nafasi nzuri utakuta critics zinatoka kuhusiana, mbona hiki kimekuwa hivi, mbona hiki kimekuwa hivi. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukuonyesha ni kwamba mimi na wewe, labda mimi, let me take it from me, mimi nikiona sehemu mtu amefanya vibaya, siangalii aliyefanya vibaya ni nani. Yaani je, hii kanuni zinatakaje? Labda kama kuna vigezo vinatakaje? Hawa watu wamekosea, watabaki wamekosea tu. Wewe Waarabu, wewe Wazungu, wewe wa nani? Kwa hiyo hata kwa Phil Foden nakumbuka hilo tukio na watu wali criticize sana kwamba he didn't deserve.
Na kwa mfano kwenye issue ya tuzo ya mchezaji bora wa mwezi,
Ndio.
ukiondoa hizi takwimu za kufunga ambazo labda ndo zinaleta hii imezua mjadala, vigezo gani vingine ambavyo unaweza kumuelezea mtu hata viwili ambavyo vinaleta utofauti kati ya Allan Okello na Clatous Chota Chama kwenye performance? Kwa sababu hata Fei hujamtaja, lakini ukiniuliza mimi nitakwambia kama ni performance tu general, inawezekana Fei ndo akawa top hapo kwenye hilo kundi la watu watatu.
Na wala sikukatalii. Wala sikukatalii. Mimi ninachosema ni hivi. Nimewahi kuwa kwenye kamati ya tuzo nikiwa TFF way back. Siyataki kujua sasa kwa sababu sasa hivi vigezo vya kwa sababu sio sehemu ya kamati. Na vigezo huwa vinabadilika kuendana na msimu hadi msimu kwa sababu ya kuboresha. Sasa mimi nazungumzia miaka mingi imepita. Kwa hiyo inawezekana wameboresha, sijui vigezo vyao ni vipi. Na siku zote anayetoa tuzo ndo anayepanga vigezo. Kwa hiyo hilo swali zuri kuulizwa, lakini mimi kwa sababu sio sehemu ya watu wanaotoa tuzo, majibu yake moja kwa moja nitayakosa.
Kipindi hicho mlikuwa mnaangalia nini?
Tuzo nikiandaa mimi, Tuzo nikiandaa mimi nitakuwa vigezo vyangu ambavyo kufunga magoli sio sehemu, ni tunasema added advantage tu, lakini inawezekana wanaotoa tuzo sasa hivi ukifunga goli ndio kitu kikubwa, kwa labda tungewapata wao.
Sasa unaiondoaje kufunga magoli ambayo ndio match result?
Lakini jemedari, hata kwenye umeona hata kwenye michuano ya kombe la dunia hii wachezaji wanaopewa jicho zaidi kwenye tuzo na wanaokuwa kwenye wanaohusika kwenye matukio makubwa, mfano kufunga, mchango wa magoli kwenye mchezo. Lakini ukiniuliza mimi mfano kwenye mechi ya jana Mexico, nitakwambia kuna mtu anaitwa ni Eric Rira yule kiungo wa Mexico, kuna yule beki Juan Vasquez walikuwa na kiwango bora. Lonion Williams wamefungwa, lakini alikuwa na kiwango kizuri, lakini tuzo imeenda kwa mtu ambaye amehusika kwenye magoli,
Amehusikaje? Amehusika kwenye magoli maana yake nini? Kuhusika kuna kutoa pasi au kufunga, kuhusikaje? Niambie.
kufunga na kuna yani alihusika kufunga na kutengeneza nafasi ya goli ambayo haikuwa assist moja kwa moja, lakini
Amefunga, ametengeneza nafasi ya goli. Overall performance yake kiwanjani ilikuwaje?
ilikuwa nzuri, lakini huwezi kuifananisha na watu wengine ambao nimekutajia.
Sasa yeye inakuwa decorated kwa hivyo vitu vingine ex alivyovifanya. Mimi nazungumzia mtu ameenda kiwanjani Magunga, umecheza mpira, yaani unaenda kiwanjani pale unaangalia, unamkuta mtu kaingia muda huo kenda zake kafunga goli, mechi ikiisha tena ukutana na mpira umepigwa pigwa, umedondoka usoni kwake, kafunga, katoka enda kushangilia, mkitoka hapo yeye mchezaji bora wa mechi. Come on, kisa kafunga goli.
Ila ni kweli hicho anachozungumza yuko sahihi.
Yaani kwa hiyo kwa scenario hiyo naungana na wewe, lakini
Yeah.
Sawa, kwa mimi nachokuambia sasa, mtu yuko kiwanjani for the 90 minutes amefanya shughuli zile za mpira kiwanjani, lakini ameadi, amepata nafasi, amefunga goli, ametengeneza pre assist au assist, he deserves it. Mimi nazungumzia mpira wenyewe pale kiwanjani, angalia unavyochezwa, alafu wewe unaweza ukatoka na mchezaji bora wa mechi na ukaenda kushangaa kwamba mchezaji bora kama fulani. Based on nini? Simply alibahatika akakutana na mpira umetemwa na goalkeeper akafunga. Huyu anabaki kuwa mfungaji bora tu, kwa sababu mfungaji bora kigezo chake ni kimoja tu, you scored many goals, kwisha. Na ndio maana kuna tuzo mbili tofauti, kuna mfungaji bora na kuna mchezaji bora, na kuna wengine wanaweka tuzo ya mshambuliaji bora.
okay basi
Mshambuliaji bora lazima nini? Amefunga magoli mengi. Tuzo ya kufunga inaenda kwa mtu aliyefunga magoli mengi. Ulikuwa wewe hapo unamzungumzia Haaland, nimekusikia, na Julian Alvarez.
sawa.
Sawa. Kwako wewe ukiulizwa mshambuliaji bora nani, unaweza kumtaja Alvarez, lakini mfungaji bora anabaki kuwa Haaland. Kwa nini huyu mshambuliaji bora anakupa vitu vingine vingi tofauti? Kwa sababu Haaland ukiondoa kufunga aliyosema alisema Roy Keane, Haaland ukimuondolea kufunga kiwanjani anakuwa ni mchezaji wa daraja la chini kabisa, si ndio?
Mm.
Na ndio maana wewe nilikusikia hapo unataja hiyo kitu, nilikusikia unamzungumza kuhusu Dube kwamba huyu ni quality player lakini he is not a clinical finisher.
Yeah.
Ndio.
Sasa ule clinical finisher unamnyima kuwa mfungaji bora, lakini ukiwaulizwa mshambuliaji bora si, ya, kwa Yanga for instance unaweza ukammention yeye kwa jinsi nilivyokusikia wewe unaongea,
Mm.
unanielewa?
Yeah.
Kwa hivyo nimejaribu kukupitisha humo kuendana na swali lako.
Na jemedari ukitazama
Sawa sawa.
Karibu, karibu Paul Mkapa.
jemedari ukitazama mwezi Mei Yanga walipoteza dhidi ya Dodoma Jiji FC. Yanga walipoteza dhidi ya Dodoma Jiji FC. Nilikuwa nafanya tafiti hapa kupata takwimu katika mwezi Mei, mechi 6 Chama amefunga mabao 5, assist 4 na tuzo za mchezaji bora wa mechi mara 5 mfululizo.
Na assist nne.
Allan Okello yeye amecheza mechi 6, magoli 9, assist 1 na ametoa tuzo ya mchezaji bora wa mechi mara 2 mfululizo. Hiyo ndio hali halisi.
Mara mbili mfululizo ndizo watu zimewashawishi kuwa huyu jamaa amekuwa na top performance kiwanjani out of six matches. Somebody mara tano out of six amewathibitishia watu kwamba is the best kiwanjani.
Yeah.
How do you compare? Alafu ukasema mchezaji huyo aliyoshinda tuzo mbili, maana yake kigezo ulichokiangalia watu, huyu kafunga goli tano, huyu tisa, ndo range ilipo hapo.
No.
Lakini
Sijui kama yes,
jemedari, hata watu ambao wanatoa tuzo za mchezaji bora wa mwezi na yenyewe pia inawezekana kuna sehemu wanakosea, kwa sababu Katika hizi performance za wachezaji wote watatu, Faisal, Chama pamoja na Allan Okello, kwa asilimia kubwa inawezekana wote kwa pamoja kuna baadhi ya mechi walichukua tuzo kutokana na takwimu zao, na inawezekana kwenye hizo mechi kuna watu waliperform zaidi yao.
nakusikia mzee wangu. Sasa Magunga, kwenye level ya kitaasisi sasa, mimi nakuzungumzia kwenye level ya kitaasisi.
Mm. Yeah.
Taasisi inayosimamia mpira kwenye nchi hii ni Tanzania Football Federation. Sawa? Kila kinachofanyika kinahusiana na mpira wa nchi, hasa kwenye ligi sio nini nini, kinahusisha Tanzania Football Federation bila kujali imeunda kitu kinaitwa bodi ya ligi, ikaipa mamlaka ya kusimamia ligi zake tatu, sawa? Alafu bodi ya ligi au TFF wakatafuta watu wa kutoa wachezaji bora wa mechi, unanielewa?
Yeah.
Na ikaunda na kamati ya kutoa tuzo za mchezaji bora wa mwezi na kocha bora na mchezaji bora, visui timu bora za tuzo za ligi kuu, si ndio?
Ndio.
Inapaswa kuwa mifumo isomane brother, umeelewa? Kwenye level ya kitaasisi mifumo lazima isomane kutoka kwenye nani anakuwa mchezaji bora wa mechi, nani anakuwa mchezaji bora wa msimu, amini mchezaji bora wa mwezi, nani anakuwa mchezaji bora wa msimu. Kwa kuacha hivi na wewe ukaanza kusema inawezekana, inawezekana, hata kama inawezekana, lakini taasisi inapaswa kuwa na consistency kwenye mambo yake. Maana yake kwenye level ya chini huku unaacha jambo bora liende, alafu unataka kuja kurekebishia juu.
Naam,
Lazima vitu viungane bwana.
Jemedari,
Naam.
tumalizie hivi. Wakati wewe ni moja kati ya wajumbe wa kamati ya tuzo ya TFF, mlikuwa mnaangalia nini zaidi vigezo?
Mimi siwezi kusema kwa sababu unajua unapoteuliwa kwenye kamati yoyote kuna wasemaji wa hilo jambo.
Naam.
Wewe unakuwa mjumbe tu, sawa? Sasa ukiwa mjumbe alafu tena ukiwa kwenye redio unamwaga kila kitu, unasema huyu hafai. Unanielewa? Kesho utakuwa na jambo lao, watu watasema kukuteua kwa sababu nani kazubali huyo akipewa maiki tu. Mimi sijui kwa nini vigezo havijawekwa wazi. Kwa hiyo nikianza kuviweka wazi mimi nitakuwa na haribu kazi za watu.
Naam.
Lakini kama tungewapata wahusika wakatueleza vigezo ni nini currently, sawa? Kwa sababu hata huko nyuma kulikuwa kuna makosa yanafanyika na tunarudi, tunabishana, tunarekebisha. Mimi nilikuwa sehemu ya secretariat pia wakati wa kurekebisha kanuni. Kwa mfano, kwa nini kanuni zinarekebishwa?
Ndio.
Kwa sababu tunapata changamoto kwenye msimu husika, tunapata mapendekezo mapya, tuna vitu vinatokea, tunasema hapana, sio hiki, hiki kinapaswa kuwa hivi, si ndio? Na ndio maana kanuni zile zinaletwa tu nje huku, kila mtu anakuwa nazo. Niko pia sio siri. Kwa nini mtu kuwe na siri ya vigezo vikiwekwa pale? Kama una extra unakiweka mwenyewe. Ila sisi watu wanaogopa changamoto. Unakumbuka Mkai, wakati fulani wa kuwa mfungaji bora watu wakaweka kwamba ukifunga magoli ya penalty yanahesabiwa nusu, sijui magoli mengine haya yanahesabiwa ndio goli kamili.
Naam.
Unaelewa? Ikazua mzozo kweli kweli. Sasa watu wanaogopa hizo changamoto, ndio maana hivyo vitu kama hivyo wanabaki navyo ndani wenyewe tu, wanajisemea ndani bwana. Sasa ukifungana na kwa ya goli la penalty sio goli bwana, tumpe nusu tu, lakini wako ndani. Lakini je, goli la penalty liwapi watu ubingwa? Goli la penalty ni rahisi kufunga? Sio rahisi.
Naam, naam. Asante sana Jemedari bana. Asante, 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 asante.
Thank you very much, brother. Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you. Naam, asante sana Jemedari Saidi. Afu nilisema kwenye ulimi, nilisema tuzo mbili Okello. Ah, ni nne. Sawa.
Sawa.
Mimi bwana siamini kwenye kuna kitu Jemedari amezungumza vizuri lakini
Naam.
Karibu Jumayo, maana umeanza kuongea kabla hatujakukaribisha.
asante sana. Amkuwa mmesema eh? Hamna neno.
Tuko na Juma Ayo, ameshaingia hapa ndani ya mjengo, tunapiga naye leo, anakuja kivingine leo.
Yes.
Kama umemzoea akiwa huku.
Ya, sasa hayo utakuja kuweka taswira kwa kina sana, na bila shaka tupate mapumziko mafupi hapa, lakini message zake msikilizaji ni nyingi kweli kweli.
Yes.
Lakini kesho pia, leo kuna mbungi ya ligi kuu, lakini kesho pia bana tufanye jitihada za dhati kumtafuta Julio hapa.
Leo kuna mbungi na kesho pia.
Tuone Julio naye atasemaje kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Yanga, licha ya kwamba tayari
Alishazungumza.
Alishazungumza. Asante.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.